Ule usumbufu? Mbona nilikuwa nasikia kama kichwa kinauma. Nakwambia leo Mungu atakuponya baada ya kumpazia sauti yako na kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja kwanza nikwambie, wewe mwenyewe jiulize. Katika asilimia 100, ni asilimia ngapi unapelekaga tu matatizo kwa Mungu? Eh? Naomba mnijibu, ni asilimia ngapi? Eh? Asilimia nyingi. Haya, ni asilimia ngapi huwa unampa Mungu tu ibada? Tuchukue tu. Unatengaga muda wa kumfanyia Mungu ibada hata peke yako? Sasa kwa sababu hata nyumbani hauna mazoea ya kutenga muda wako binafsi kwa kumwabudu Mungu tu. Ndio maana hata ukitoka nyumbani kuja kanisani, unachowaza ni kupeleka matatizo yako, ni kupeleka matatizo yako, kwamba naenda kanisani nikatatuliwe hili, na nikifika pale kwa sababu ninadaiwa kodi, kwa sababu nina madeni ya kutosha, nataka mchungaji akaniombee ili niweze kupata fursa ya kulipa hayo madeni, au ikiwezekana nimweleze mchungaji anisaidie anilipie kodi. Leo Yesu atakulipia kodi baada ya kumwabudu. Leo Yesu atafanya mambo ya ajabu baada ya wewe kupaza sauti yako kwanza kumsifu. Unajua kuna mtu hajanielewa. Unajua ukibaki unashangaa shangaa utapitwa, tutakuacha. Walioko rohoni, hivi safari ndio imeanza. Yaani tayari safari imeanza kuelekea kwenye chumba kile cha Mungu. Safari tayari imeanza kuelekea kwenye kabineti ya mbinguni. Safari tayari imeanza kuingia kwenye ule ufalme wa Mungu ili kwenda kumwambia Baba, tumekuja, tuko hapa. Watoto wako wa uweponi mwako, tuko hapa. Alafu ashukuriwe Mungu ya kwamba ni uweponi mwako. Maana yake kama ni uweponi mwako, tunakuja mbele zako siku ya leo kukuabudu tu. Tunataka uwepo wako, tunataka nguvu zako, tunataka uwezo wako, tunakuhitaji wewe. Leo tumekuja kukwambia wewe ni mzuri sana, wewe unaweza, wewe unatosha, wewe ni baba yetu. Na umesema ikiwa baba anaweza kumpa mtoto wake vipawa vilivyo vyema, je, mimi si zaidi? Baba, tumekuja kwako tukisema wewe ni zaidi ya baba zetu wa mwilini, wewe ni zaidi ya mama yangu, wewe ni zaidi ya mume wangu. Ni kweli unamtegemea mume wako, ni kweli unamtegemea mke wako, ni kweli unamtegemea mzazi wako. Leo nataka nikwambie, tutaenda kwa Mungu, tutamwambia wewe kama baba, wewe mtoshelevu wetu, wewe unayetosheleza kila kitu, tumekuja kwako kukuabudu.
Amina. Amen.
Nani asiyependa sifa? Hata Rais Samia, yani nina uwezo wa kusema nimtungie wimbo wa kumsifu, na nitakapomsifu akiusikia wimbo lazima atanitafuta popote nilipo na nitakanyaga kwake. Lakini nataka nikwambie hivi, sisi leo tunataka tupeleke sifa zetu mbele za Mungu. Sisi leo tunataka tupeleke maabudu yetu mbele za Mungu. Tumwambie Mungu, ni nani kama wewe uliyeumba mbingu na dunia?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Upande huu naona mnashangaa, mtaachwa. Mtatukuta sisi tuko Chalinze jamani. Tumeshawaacha. Mwambie jirani yako, ndugu yako, kuwa makini utaachwa. Maana kuna wale watu wazito, yaani wao hawaelewi network zao zinakamata.